Karibu katika Kurasa za Mwisho katika weekend hii ambapo tunaelekea katika mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hapa leo hii basi kuna sura nyingine tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunazungumzia masuala ya uboreshaji wa soka kwa kiwango kikubwa, na wiki hii tumeweza kushuhudia udhamini mnono kwa klabu ya Yanga. Leo hii basi ninaye mwanzilishi wa kipindi hiki enzi hizo, Hassan Bumbuli, si ndio Hassan?
Yeah.
Tulikuwa naye toka katika kipindi cha kwanza akatoroka kama msemaji bwana, kama msemaji msemaji au mkuu wa idara, hivi vinanichanganyaga.
Habari. Yote yanakwenda kwa pamoja. Sababu ukiwa afisa habari ndo kwenye klabu ndo wewe PR, wewe ndo msemaji, spokesperson. Kwa hiyo yote yanakwenda kwa pamoja.
Haya basi, hapo tutazungumza zaidi naye Ramadhani pamoja na kutoka katika chombo cha social media hii ya kubwa tu hapa nchini ya Millard Ayo pamoja na Abel kutoka Mwananchi na ninaye Mkeyenge alikadhalika Amri ambao wote hao tutaweza kuzungumzia kuhusiana na namna wanavyouona mkataba ambao ni mnono kwa klabu ya Yanga. Lakini kabla ya hapo, Bumbuli, utofauti wa enzi zile kwenye magazeti sasa hivi uko Yanga ukoje kimaisha?
Maisha ya kawaida ya mtaani umaarufu tu unaongezeka.
Umaarufu. Kwani kule magazetini ulikuwa maarufu hamna?
Changamoto magazetini si hauonekani. Huku Yanga kidogo, Azam wamekuja wamekushuti, wamekuja ITV, mara Millard Ayo kaja kakata kadogo kauzusha kwenye social media pale una trend. Kwa hiyo umaarufu unaongezeka, watu wengi wamekujua, alafu mkifungwa watoto mtaani, nyinyi Yanga vipi?
Umekasirika, umejibu,
Yani kwa hiyo tofauti ni hiyo, lakini
unapambana na mashabiki.
almost ya ndio changamoto, ndio ukuaji wenyewe unasema, unatoka sehemu moja unakwenda sehemu nyingine, unapata changamoto mpya. Ndio ukiwa kwenye tasnia maana yake lazima utarajie haya mambo ya kupanda, unakutana na, kwa sababu tasnia yetu ya habari, ukiwa mwandishi wa habari unaweza kuwa PR, unaweza kuwa nani, yani vitu vyote unaweza ukavifanya.
Unaweza kaenda marketing kidogo.
Taaluma yetu ni mtambuka ujue. Yeah.
Marketing kidogo. Haya basi, tunazungumzia kuhusiana na namna ambavyo vyombo vya habari vinahusika na hali kadhalika. Leo hii basi kama ambavyo umeweza kuzungumza Bumbuli hapa, niko naye na ni mahususi kabisa kuelekea katika mchakato huu ambao ni kusema kweli msimu ujao ni uboreshaji mkubwa sana hasa hasa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na katika gazeti hili la Nipashe, kumradhi, gazeti la Mwananchi leo hii basi, sio la leo, ili la Julai 9 ilikuwa ni siku yenyewe yenyewe ile, si ndio?
Jana. Jana hiyo. Hilo la jana.
Ya juzi, shughuli ikopo juzi. Ikiwa ni kusain kitita cha shilingi bilioni 34.8, hii baada ya kutolewa VAT.
Yeah.
Lakini ndani ya VAT ni pamoja na VAT ni kitita cha shilingi milioni bilioni kumradhi bilioni 41.
Bilioni.
Ukifanya mahesabu basi unaangukia hapo kwenye 34. Hii inaonyesha vipi Bumbuli, hasa katika wigo gani mpana ambao mkataba huu upo?
Yeah, kwanza ni mkataba ambao huwezi ukaubeza. Na kutoka katika mkataba mdogo ambao tulikuwa nao, mahesabu yanaonyesha kwamba tumekuwa na ongezeko la 500% na ushare. Kwa hiyo ukianza kuhoji kwamba labda kwa nini Azam wamekuja na mkataba huu labda ni mdogo, unaangalia uliokuwepo ulikuwa unasemaje. Kwa ongezeko hili labda ingekuwa mara mbili au mara moja na nusu, unaweza kusema labda kidogo. Nachoweza kukiona hapa ni kwamba kitaalamu kwenye media tuna mambo mawili ambayo yanafanyika. Tuna commodify audience yetu kuipeleka kwa mtangazaji ili aweke matangazo tupate pesa. Azam wamekwenda kucommodify content ya Yanga kuigeuza kuwa pesa. Sasa sisi kama Young Africans kazi yetu sasa ni kucommodify sasa ile content ili iweze kuwa bidhaa itakayomlipa Azam atuletee hiyo pesa. Kwa hiyo tuna hayo mambo ambayo tunayaangalia. Sasa Kwa mkataba jinsi ulivyo na kwa hali ilivyo ni kwamba ni uboreshaji wa kiwango kikubwa mno. Ni mkataba ambao unakuja kuleta mageuzi kwenye sekta ya habari kwa upande wa vilabu. Lakini pia ukiuangalia kwa upana wake unaleta mageuzi kwenye klabu kwa sababu hakujawahi kutokea deal kubwa ya bilioni 2.4 kwa mwaka kwa klabu ya Yanga kwa udhamini ambao wote ambao umekuwa ukifanyika. Ule udhamini kwamba kwa mwaka bilioni 2 haijawahi kutokea. Nimekuwa mwandishi na shuhudia mikataba mingi ambayo Yanga amekuwa anaingia, utasikia ni bilioni 2 labda kwa miaka mitatu, miaka minne, lakini kwa hili kwamba bilioni 2.4 kwa mwaka, milioni 200 kila mwezi. Sijui kama unanielewa. Tumezoea ile milioni 150 baada ya miezi minne au baada ya miezi mitatu, lakini hii ni kila mwezi. Kwa hiyo ni uboreshaji mkubwa sana ambao sisi sasa unatufanya kama klabu kuchukua hatua ya ziada katika swala zima la uchakataji na urushaji na upashaji wa maudhui ya klabu yetu ya Yanga. Kwa maana kwamba sasa kama tulikuwa tunaangalia tu kwamba jengo lile lililopo pale Jangwani sio maudhui, lazima kichwa kiumie kwamba jengo hili tunalitafsiri vipi kuwa maudhui kwa wanayanga na watazamaji wa Azam TV ambao wanalipia vingamuzi vyao. Jengo lile lina historia kubwa. Ukianza kusema jengo hili limechukua, limehifadhi au limepokea mataji 52, unaanza kusema tunalizungumzia jengo tangu lilivyojengwa. Jengo hili lilijengwaje? Kuna injinia pale aliwahi kukataa jengo lisijengwe Jangwani kwa sababu kuna mkondo wa maji. Injinia yule alikuwa ni mwana Simba. Mzee Abedi Amani Karume akaleta mainjinia kutoka Ujerumani wakasema hapa jengo linajengwa. Kwa miaka tangu lilivyojengwa mpaka leo limesimama na liko Jangwani kwenye mkondo wa maji. Kwa hiyo jengo lile tu unapata content. Kwa hiyo lazima sisi twende extra mile kuhakikisha kwamba tunautendea haki huu mkataba.
Okay. Maeneo ambayo mbali na hiyo jengo ambayo ni bidhaa, tumesikia kwamba mazoezi pia ni bidhaa, tumesikia kwamba mechi bidhaa.
Nimetolea mfano tu eneo hilo dogo kwamba, yani nimetolea mfano kwamba kila tunachokitazama Yanga kiwe content. Nimetoa mfano wa kitu ambacho watu hawadhani kwamba ni content. Kwa sababu mazoezi yanajulikana. Mazoezi yanajulikana, mechi zinajulikana, lakini kwa upana wake sasa unajua hii lifespan ya mkataba ni miaka 10. Katika hii miaka 10 ukiangalia utagundua kwamba tuna timu za vijana under 17, under 20, timu ya wanawake na timu ya wakubwa. Kwa hiyo tutafanya mchakato wa kutengeneza profile za vijana. Kwa hiyo hawa vijana wa kuanzia under 17 in 10 years watakuwa na profile zao ambazo zitakuwa sasa wanaweza wakaweka kwenye, zitaonekana kwenye YouTube, zitaonekana, watakuwa na clip zao ambazo wanaweza kuzitengeneza kuzionyesha nje. Hawa vijana wa under 17 na under 20. Lakini unaangalia wanawake, tutatengeneza profile nyingi za wanawake, timu ya wanawake, mpira wa wanawake wa Yanga. Kwa kuna vitu vingi vitakwenda katika hii miaka 10. Tunapofika mwisho tutakuwa tumebadilisha kwa kiwango kikubwa sana swala zima la utazamaji wa namna ambavyo tunawaangalia vijana wetu au tunawaangalia mpira wetu. Kwa tutazalisha vitu vingi sana katika hii miaka 10 kihabari kwa upande wa klabu ya Yanga.
Unaangalia vipi kuhusiana na katika swala linavyokuja, lazima kuna vitu vingine kuna mabadiliko yanakuwepo. Tumealika hapa kuna watu wa magazeti, kuna watu wa online.
Online hapa.
Kwa namna moja ama nyingine, athari unafikiri itakuwaje, na labda inawezekana ikawa athari ya positive ama negative, hasa hasa katika kuingia katika mchakato huu mpya, na wao umeandaliwa mpango gani ambao utawezesha kuwasaidia angalau kupata habari nje ya ile exclusivity ya Azam?
Waweze kupata habari. Ya, mchakato upo. Katika hali ya kawaida kwa mujibu wa sheria, taarifa zote zinazopaswa kwenda kwa umma zinatakiwa ziende kwenye vyombo vyote vya habari. Ndio maana hata Azam nyinyi pamoja na matelevision na radio mlionayo na mitambo yenu, kuna wakati mnaitisha press conference, mnawaitisha waandishi wote wa habari wa vyombo vyote ili muwape taarifa fulani ifikie umma. Serikali wana vyombo vyao pale, kuna TBC, kuna magazeti, sijui kuna nini, kuna nini. Lakini kwa nini wanafanya press conference na vyombo vingine vinaalikwa? Kwa sababu zile zinakwenda kwa umma. Sawa? Lakini kuna Zile ambazo ni exclusive tunasema ndio hizi ambazo sisi tumezijengea kwamba hizi zitakuwa ni kwa kwetu peke yetu za kibiashara.
Za kibiashara.
Mfano, Azam anaweza akasema nataka mazoezi ya Yanga kwa siku 4 za wiki. Kwa hizi siku 4 za wiki maana yake watu wengine ni biashara, watu wengine wa vyombo vingine vya habari vitachukua kutoka kwenye akaunti za Yanga.
Ni biashara.
Kama ni picha watatarajia tuposti sisi alafu wazichukue. Hakutakuwa na mwandishi ambaye ameruhusiwa kwenda mazoezini. Na hii sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Pale Manchester Carrington hawaingii tu waandishi kila siku. Kuna siku maalum ambazo public media zote zinaruhusiwa kwenda, lakini kuna siku wanachukua wao wenyewe alafu wanaweka kwenye akaunti zao, nyinyi mnakwenda pale. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tutauandaa kwa uzuri zaidi. Umekuwepo lakini sio kwa ukubwa. Lakini kwa sasa hivi maana yake sasa tutauweka kwa ukubwa zaidi kwamba katika siku zinazokuja ili bwana wa Millard Ayo aweze kupata mazoezi ya Yanga au apate kitu fulani cha Yanga, atafuata utaratibu huu. Lakini haifungi huyu bwana kuja na swali lake pale klabuni kwa sababu bwana Hassan, nina swali langu nataka kujua mazoezi yanakwendaje. Hiyo haifungi kwa sababu ile ni public information, nitamwambia. Umeelewa? Haimfungi. Na watu wengine wanasema sasa itakuwa ni mwisho kumpigia simu Hassan Bumbuli kumuuliza juu ya maendeleo ya Yanga. Hapana. Tutaendelea kupashana habari kama kawaida. Tutaendelea kujuzana yanayojiri, majeruhi na vitu vingine kama kawaida. Isipokuwa kuna areas ambazo hawatakuwa wanazigusa. Mfano, Alhamisi ijayo tuna tukio lingine kubwa. Hili tukio kubwa atakayekuwa na right ya kulirusha hewani moja kwa moja ni Azam na vyombo vyake vingine vya social media na watu wengine. Labda na Yanga tukiwa na uwezo tutalirusha kwenye channel zetu za Yanga. Lakini wengine kina Millard Ayo na wengine hawataruhusiwa kwenda live. Watakuja pale watarekodi, halafu watakwenda kurusha kwa wakati wao.
Okay. Kabla hujaondoka, Charles Abel yeye katika gazeti la Mwana Sports la leo katika moja katika habari kubwa, sasa sijajua hii ni makala habari makala tunaweza tukasema habari makala, amezungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na mkataba huu kwa kiwango kikubwa, na akasema kwamba kiujumla kama mambo yataenda vyema basi Yanga itaweza kubaki na chenji ya shilingi bilioni 3.
Ni makala kwa mkataba mzima.
Hiyo tathmini uliiona?
Wengi wanafanya tathmini kutokana na ile give and take kwamba Azam atatoa, sisi tutapokea. Kuna kitu kingine ambacho hawajakiangalia. Kuna sisi tunatengeneza maudhui, tunaleta Azam. Tukileta tangazo kwenye maudhui yetu ambalo tutakuwa tumekubaliana na Azam, halitavunja utamaduni wa Azam, lakini pia halitavunja utamaduni wa Yanga, litakuja kwenye yale maudhui yetu. Tukileta sisi Yanga tutapata 50% ya mapato. Kwa ni mapato ya ziada nje ya hiyo ambayo tutaichukua.
Tutakuja kuzungumza tena. Hicho ni sehemu moja ya upatikanaji wa fedha ndani ya klabu ya Yanga. Mwenzetu Crispin Aul yeye yuko mtaani, wakati wowote tutazungumza naye kuhusiana na nini ambacho anakiona wakati huo akiwa na mashabiki. Lakini kabla ya kwenda kwa Crispin, Ramadhani, wewe unaonaje hali hii ambayo wewe umedumu kwa kiwango kikubwa sana katika masuala ya social media, ya mitandao ya kijamii hasa hasa? Wewe unaonaje, kuna uafadhali katika kazi zako?
Kwangu mimi nilivyosikia sikushtuka, kwa sababu labda pengine ni swala ambalo lilinikuta nikiwa na uelewa nalo tayari, na nimebahatika kwenda nimebahatika pia kutembelea baadhi ya nchi za watu, nimeona ambavyo taratibu zinatakiwa kuwepo.
Kwamba ulijua mbele ya siku litakuja.
Kwa maana kwamba nilijua kabisa mkataba kati ya Azam TV na Yanga sio mkataba wa kuwa mahusiano ya vyombo vingine vya habari na Yanga. Hicho nilikuwa najua, na sana nimekutolea ufafanuzi hapa vizuri sana. Ni kwamba ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, na hata nchi zilizoendelea huruhusiwi mwandishi wa habari yoyote kwamba kwenda mazoezini vile unavyojisikia. Maana kuna utaratibu, labda siku fulani ndio mnatakiwa mje na mtaongea labda na kapteni na kocha, hiyo ipo
Na siku yenyewe tena unaambiwa dakika 15.
za mwanzo. Dakika 15 za mwanzo, au wanaweza kupanga dakika 15 za mwisho. Baada hapo mnatoka, au kama wengine ambao wanaona wanawaamini hakuna program za usiri, mnaweza mkabaki, lakini pasipo kurekodi. Lakini mara nyingi sana hata michuano ya CAF, maana baada ya 15 mnatoka, kwa sababu wanampa nafasi mwalimu Kufanya vitu vya kimbinu zaidi ambavyo visingependeza vitoke nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa maana Yanga watapata kiasi cha pesa ambacho kitasaidia katika uendeshaji, na waandishi naamini hakuna ambacho kitabadilika, kwa sababu hata kabla ya kuingia kwa mkataba kuna taratibu Yanga na Simba ambazo ndio timu pendwa hapa nchini zilikuwa zimeshaweka kwamba huendi mazoezini kwao kila siku, kwa maana utaenda labda siku fulani siku fulani.
Kitawasaidia. Kwa mchakato ulianza kabla.
Mchakato ulianza kabla, kwa hiyo labda ni mwingine labda anakuwa hatajaelewa tu.
Mchakato hasa wanapokuwa wanajiwinda kukutana hizi timu mbili hizi.
Mchakato ulikuwepo kabla, lakini sio katika utaratibu ambao mzuri.
Mchakato pale mazoezini pana makomando pale wamekaa pale, Bumbuli kamweka mtu ambaye hata azungumzi pale, yani aangalii jicho pembeni. Tutakuja kwako Abel, umezungumzia change ya shilingi bilioni 3. Tutakuja kwa Crispin. Crispin, huko mtaani vipi huko, mambo yanaendaje? Tumeona wiki toka juzi mambo ya Yanga yakiwa yanazungumzwa sana kuhusiana na fedha kiasi cha shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Mashabiki wao hii imewaingia vipi huku na wanauonaje mkataba huu mnono?
Naam, asante sana Philipo Cyprian. Kama ulivyojuza hapo awali ukizungumza nami ni kwamba nipo maeneo ya kijiwe cha Kigogo Luhanga hapa. Hawa jamaa wameniita kwa sababu wana michezo wao, wana ndonga, wana vitasa, wana mawe, watashuka ulingoni pale Kines tarehe 17. Kwa hiyo watakuwepo hapa muda si mrefu, tutazungumza nao. Lakini kubwa ambalo nililikuta katika kijiwe hichi pamoja na masuala ya ndonga, walikuwa wakizungumza kuhusiana na mkataba mnono mno ambao haujawahi kutokea katika klabu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambao Young Africans wameweza kuingia na Azam TV. Kwa hiyo nimekuta mabishano, na kikubwa kilichostua ni gazeti la Champion limeandika kwamba mkataba unaokuja wa Wekundu wa Msimbazi utakuwa ni wa kufuru. Gazeti limeandika hivyo kwamba Simba yaijibu Yanga ishu ya mabilioni. Inasemekana Azam pia pengine wakatia mabilioni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo nimekuta hapo kuna ubishani, wengine wanasema itaongezeka kwa Simba, wengine wanasema itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri siku ambayo tutaambiwa hilo jambo linafanyika, ama hafla ya utiaji saini wa mabilioni kwa upande pia wa Simba. Unajua hizi timu Simba na Yanga, Yanga ni Kulwa, Simba ni Doto. Kwa hiyo unapofanya kitu kwa Kulwa lazima ufanye sare sare na Doto. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo watu wengi na mashabiki wa Simba wamekuwa wakilisubiri. Lakini magazeti ni kama kawaida ameandika tu habari hapa. Mwanaspoti imesema Yanga raha sana, na hii ni baada ya hatua ya mkataba. Nakumbuka jana katika Instagram pamoja na Twitter, mmiliki wa GSM Ghalib aliweza kutweet na kuipongeza Azam kwa kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo yote kwa yote nizungumze na mashabiki. Huyu jamaa naweza nikamwita mzalendo, ana imani na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Bwana, kwanza tuzungumzie swala zima la Azam kuwekeza pesa nyingi mabilioni katika vilabu hivi. Nasikia na Simba inakuja. Hebu tuambie wewe kama mwana Simba umepokeaje? Maana tayari tunaona msimu ujao shughuli itakuwepo. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Omar Athmani Shaibu maarufu Mkumbila.
Hebu tuambie kuhusu hili la Azam mabilioni kwa Yanga haya, wakati Simba pia wakitarajiwa.
Kwanza mimi napenda kuwapongeza Azam kwa kuonesha njia, sababu miaka mingi iliyopita timu nyingi zilikuwa zinaingia katika ushindani wa ligi ukiamini sasa mshindi anakuwa nani, kutokana na timu zingine zinakuwa dhaifu kutokana na uwezo wao wa kiuchumi. Lakini kwa hili Azam ambayo amelifanya kwa upande wa wenzetu Yanga linaleta changamoto mpya katika ligi yetu, na vile vile nasikia kwamba Azam wanakuja upande wa Simba nako wanaongeza mzigo zaidi ya ule. Kwa hiyo ni jambo ambalo haiwezi kwa Simba imara bila kuwa Yanga nayo kuwa imara. Kwa hiyo nataraji kwamba Yanga ikuwa imara zaidi na Simba itakuwa imara zaidi katika ligi yetu na nje ya kimataifa.
Maana hawa ni Kulwa na Doto, kwa sababu ukiona Kulwa kafanyiwa jambo basi na Doto hata wewe unajua hilo. Ukimnunulia suruali nyekundu basi na Doto lazima naye apate nyekundu.
Ila size ila viuno vinakuwa tofauti kidogo, sababu kuna mwingine anakuwa mnene, mwingine anakuwa mwembamba.
Ukimnunua blue, blue wote. Kwa una maana gani?
Na anamaanisha kwamba huenda upande wa pili, kwa sababu wanao kidogo viuno vyao vipana vinaweza kaongezeka mzigo.
Kwa hiyo Simba anaweza kaongezeka.
Simba na hakika huwa lazima mzigo uongezeke.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza Simba kwa sasa ina viewers wengi, ina watazamaji wengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo na Azam inalenga zaidi kwenye masuala ya utangazaji wa kibiashara na watu kuangalia. Kwa hiyo sidhani kama kwa miaka hii mitatu, miaka hii Simba imeongeza mashabiki wengi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba Azam wanaweza kaongeza mzigo zaidi kwa Simba kuliko kwa Yanga.
Kwa hiyo una uhakika itaongezeka? Bwana poa ndugu yangu. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Shukuru Mageta, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Yanga lialia kabisa.
Sasa wewe ndio linakuhusu maana yule mwenye jezi mwana Msimbazi. Hebu tuambie mkataba huu vipi? Unaiona Yanga inakwenda wapi?
Yani kwa mkataba huu wa Azam Media kwa Yanga, yani imepeleka Yanga kwenye hatua kubwa zaidi, kwa sababu siku nyingi yani tulikuwa tunakosa nafasi kama hizi hapa, umeona. Lakini kwa ile ambayo aloweka Azam kwa Yanga nimepiga hatua kubwa sana, na hii inazidi kuitangaza Yanga, na Yanga sidhani kama inaendelea kupata tena shida kama tulipitia mara kwanza, kwa maana tunatembeza bakuli mara tunafanya kitu gani. Lakini kwa sasa hivi mimi na imani kabisa timu itasajili vizuri, wachezaji watalipwa vizuri, kambi zitakuwa nzuri kwa hela hii ya Azam, na vile vile itasaidia wachezaji wote na zaidi kuonekana zaidi, yani kwa sababu itakuwa inachukua mazoezini, watakuwa wanachukua kwenye mechi, mahojiano ya wachezaji, lifestyle zao. Kwa hiyo hii italeta vizuri sana kwa wachezaji, itazidi kuwatangaza wachezaji zaidi yani. Kwa hiyo napongeza Azam pamoja na Yanga kwa mkataba huu walioingia.
Bwana, pongezi kwa Azam kwa kile ambacho wamekifanya kwa Yanga. Bwana kuona mwamuzi njoo njoo njoo, mwamuzi wa Ndonga, mwamuzi wa Ndonga. Pita huku, pita huku tukupate vizuri. Bwana Abdalla Neneko vipi?
Poa, mambo vipi?
Hebu tuambie kwanza kabla ya yote hatujazungumza kwenye Ndonga. Kwanza shabiki wa timu gani?
Kwanza kabla hapo, subiri kwanza, sijakataa kwa sababu wana michezo tumekaa na tumesema kuna salamu yetu inabidi tuiongee.
Shabiki wa timu gani? Mbona unajificha?
Tulikuwa tuna kikao chetu juzi, tukabidi tuna salamu yetu tumekubaliana tunaiendelea. Tukisema na kusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano, nasema Azam ina mitambo, Yanga ina watu.
Basi Filipo, jibu umelipata kuhusiana na jamaa. Bana, tuambie udhamini huu wa klabu yako. Mimi nakurasimisha kabisa klabu yako kutoka Azam. Vipi, unasemaje?
Kwanza mimi nasema umeleta chachu katika michezo yetu ya mpira. Afu pili, Azam wameona taswira nyingine katika mpira wa Tanzania, kwa sababu si Yanga tupu, na zamani watafanya zaidi ya kwenye Yanga na sehemu nyingine, ila Yanga kwa sababu ndo ina create kila kitu katika michezo, basi tuna Yanga imeanza na nyingine itafuata. Lakini napenda, nimeshukuru sana Azam kufanya katika maichi, na sishie kwenye mpira, waingie katika gofu, katika ngumi na katika sehemu nyingine tofauti tofauti, na katika riadha na sehemu zingine.
Na kuna taarifa kwamba Simba nao kuna jambo linaweza likaja huko, unaonaje?
Sasa hiyo taarifa haina uhakika.
Uhakika huo, huo ni Simba mwenyewe kasema huyu jamaa.
Hapana, hiyo kasema tu, lakini siri kubwa na klabu inawezekana.
Kwa hiyo wewe hutaki.
Sio staki. Nasema inawezekana kwa Yanga ndio wa kwanza na wa mwisho, lakini Simba wasubiri kwa sababu unajua atafute na mlango mwingine. Kampuni sio Azam peke yake, waende sehemu nyingine. Sio ni Yanga wamewekeza nasi wakataka kwao. Maana Azam huwezi jua kaona nini kwenye Yanga.
Azam anaubia na hawa kwenye matangazo ya vipindi vyao Simba TV, Yanga TV. Kwa hiyo lazima Doto naye ataangaliwa.
Doto tangaa kiko staili nyingine, lakini inaweza kupata faida kama hivyo kwa Yanga. Yanga ni brand kubwa. Maana ukisema Yanga unaweza unakaribia Tanzania. Umeshanielewa eh? Maana ukisema Yanga mpaka unataka kugusa kitovu cha Tanzania. Sasa usitaki kufananisha maumivu ya mguu na maumivu ya tumbo. Kwa sababu unaweza ukaumia mguu ukachechemea ukaenda kununua ocha, lakini ukiumwa tumbo utaenda dukani.
Bwana huyu Mwamba Ngoma anavutia kwake. Mzee wa Simba njoo, mzee wa Simba njoo. Mambo vipi?
Kaka asubuhi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fred Tarimo. Mimi mwana Simba Sports Club, kabla hata sijatambulisha tayari tambulisho ninacho.
Sasa hebu tuambie udhamini huo ambao Yanga ameupata, nasikia unaonukia pia Simba. Kwanza kwa Yanga unaona vipi msimu ujao sitakuwa balaa?
Mimi naamini ya kwamba sasa tunapata kuona michezo Tanzania. Kwa kuwa ni vilabu sasa tunataka kupambana kuonyesha kwamba Tanzania tunapata kujua michezo. Kwa kiufupi kabisa sasa ndio kitu ambacho tulikuwa tunachokihitaji sisi katika wana sports Tanzania. Tunataka kuona michezo Tanzania ikiwa inaendelea kama hivi, tunafurahi kama wanavyoona Ulaya wanavyofurahi na sisi tunapata kuona. Kikubwa tunaomba viboresho wa michezo, vya viwanja vya michezo ndio tunataka tuviimarike ili tuweze kuona michezo mizuri ikiwa inaendelea Tanzania. Ndio lengo langu kubwa katika masuala haya.
Haya bwana, nakushukuru sana. Bwana Filipo, pengine nipate fursa sasa kuzungumza na baadhi ya wadau wa masumbwi. Nasikia wako hapa, wasogee kwa maeneo haya. Neneko njoo kwanza, Neneko njoo wakati mabondia wanakuja. Bwana, tarehe 17 pale Kinesi kuna jambo pale.
Wewe unakaa na mabondia wengi Mabibo na maeneo mengine.
Ndio.
Nini ambacho tutarajie kwa mabondia wa maeneo haya?
Kwanza katika kufanya kabla kutarajia mazuri, mimi kwanza nampongeza Captain Selemani Semunyo kwa kufanyia kitu na kuweza kichatu kote katika tasnia ya ngumi, kwa sababu siku hadi siku analeta vitu vipya. Kwa mfano kama hapo tangazo lake anasema VIP ya kibabe afu ya gharama nafuu. Sasa kitu cha gharama nafuu afu cha kibabe ujue soma sera. Najua jiulio naipata toka Azam TV tena hayo. Lakini kwenye tasnia ya ngumi nasema kwanza mabondia wapate kujitambua. Kwanza sasa hivi ni kazi tofauti na zamani ambapo wanasema unafanya ili uonekane. Hii ni kazi, unaweza kubadilisha maisha yako kupitia ngumi. Na sisi kama viongozi wa ngumi tunapambania hilo swala ili kila bondia apate kujitambua, aweze kupata haki zake za msingi. Na nina imani kwa sababu wanaelewa nini wanachokifanya. Tarehe 17 hapo Kinesi hapatoshi.
Mara kadhaa mabondia wamekuwa wakilalamika pale wanapomaliza raundi zote. Pigo kuu ambalo naliona ambalo halina utata, halina maamuzi ya kushangaza ni ile la KO. Mnakuwa unapata challenge gani katika kujaji? Wewe ni mwamuzi lakini pia ni jaji pale.
Napenda kutoa darasa moja. Mabondia katika kupigana kwao wanashindwa kujitambua pale wanafanya kitu gani. Wanacheza na mashabiki baada ya kufuata kile wanachokifanya pale. Kuna kucheza ngumi na kupigana ngumi. Wakisikia mayowe wanakuja kushangaa, mimi kushangaa. Kila unacheza disco baada ya upigane ngumi, utakuwa mimi nitakupa pointi ya aina gani? Pigana unakata viuno, watu wakushangilie, inakuwaje? Pigana, mpige mtu afu tuone kama utapewa. Mara ngapi watu wanamaliza nje wanapewa? Sema kwa nini sikunyime sisi hapa ndani? Kwa hiyo hapana, ni zana ambayo unaweka.
Hiyo lakini kutokea bahati nasibu hiyo.
Ibrahim Class kaenda kushinda ubingwa nje, kampiga mtu kwa soko kwa knockout, kampiga mtu kamaliza, kapewa ubingwa.
Lakini yule jamaa mbona alionekana kama haoni, macho yamefumba kabisa, ngumi zile kavimba.
Sasa ndio nasema ukimaliza upewe, mbona yule kapewa kapigwa. Acha huyo Fadhili Majia pale Pacific kaenda kupiga South Africa, kaudi na mkanda mtu hapa, akumpiga knockout, kapiga kwa pointi.
Inategemea unampigaje. Kama unampiga mtu atakunyanyuka hawezi japokuwa amemaliza.
Kama unampapasa?
Sasa hao ndo wanapoteana sasa.
Hapana, wanakuja na zana hiyo. Ila kwa sababu nasema kitu kizuri kimoja, kazi tunachogua sisi ni ngumu. Ufanye vizuri utasemwa, ufanye vibaya utasemwa. Mimi naangalia nani kacheza vizuri. Sitaki kusifiwa, sitaki kufanya kitu gani.
Bwana, nikushukuru sana. Semunyu, nimekuona. Semunyu njoo, Semunyu njoo, promoter, mratibu wa mapambano. Kabla ya hapo mabondia nao wenyewe sogee. Walikuwa wametoka wapi hawa mabondia Semunyu?
Leo niko katika, unajua mechi imekaribia tarehe 17. Kwa hiyo mimi kama mwandaji lazima nipite kwenye hizi gym mbalimbali niangalie mazoezi, niangalie hali za mabondia wakoje kuelekea katika hilo pambano, kwa sababu ni watu ambao tumewapa kibarua. Kama umewapa kibarua, lazima uangalie maendeleo yao katika kuelekea kile kibarua ambacho wanaenda kukifanya. Kwa hiyo leo nimeanza ziara toka jana, natembea gym kwa gym kuangalia mabondia ambao watacheza tarehe 17, hali zao, mazoezi yao wanavyoendelea na morali yao kuelekea katika pambano hilo.
Leo ulikuwa kwa nani?
Leo tumetoka hapo kwa Bonesela asubuhi, lakini nataka pia baadaye mchana twende tukaangalie kwa Ndonga, lakini pia nilipita kwa Mzazi Respect jana na sehemu zingine ambazo natarajia pia kwenda leo kwa Paul Magesta na gym zingine ili kuangalia wanaendaje mpaka wote niwamalize.
Kuna buti ngapi pengine tarehe 17 yo Kines pale?
Kuna buti takriban 14 na lakini buti ambazo naweza kusema kwa namna moja au nyingine zina mvuto mkubwa ni pamoja na buti ya Hussein Taba na Ibrahim Tamba, lakini pia kutakuwa na Hassan Ndonga na Paul Magesta, kutakuwa na Ramadhani Ali Kondo, Ramadhani Kondo na Ramadhani Idi ama Bonisela ambaye yuko hapa baadaye atazungumza, lakini pia kuna Ailu Makuti, kuna Adam Lazaro Chiga kutoka Tanga na Simon Buhura naye kutoka Tanga. Wote hao watapigana siku hiyo, lakini kuna Shomari Pendeza na Abdurazaki Kazumari, kuna Ali Ngwando na Jumla Islam Sule. Ni moja kati ya mechi ambazo pia zitakuwa nzuri sana. Yaani hizi mechi ukiziangalia kwa watu wanaojua boxing watajua kabisa, wataona radha ya namna gani. Lakini kuna Omar Mpemba na Ali Gonja. Hawa jamaa ukiwaangalia tu
Mzee wa Temboni Omari Mpemba.
na visa vyao kwa kweli unaweza kusema hii itakuwaje ulingoni pale. Lakini kuna upande wa wanawake kuna Jessica Mfinanga kutoka Kinondoni na Dorotea Muhoza kutoka Gongo la Mboto. Lakini kuna Dickson Matelu ama Dick Zombie na yuko Kiando. Lakini kuna Pius Mpenda na Abdul Baya kutoka kule Mlandizi. Kuna Swaibu Ramadhani na King Lucas. Lakini kuna Vigulo Shafii na Anthony Mnyandwa. Lakini kuna Hafidh David na Amuri Mzungu. Hawa ni uzito ule mkubwa cruiser. Kwa tutarajia kupata burudani ya cruiser weight siku hiyo itakuwepo pale.
Lakini pia kuna wakina dada wengine ambao wana uzito mkubwa kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, Grace Mwakamele na Lydia Mdetele kutoka Makambako. Hizi ndio buti ambazo tunazitaraji tarehe 17 pale Kinese.
Bwana, tumebakiza juma moja, siku 7 kutoka sasa, kabla hatujaenda huko tupate fursa haraka haraka kuzungumza na mabondia wenyewe.
Crispin, yes.
Bonisela bwana, watu wa Temboni kule na wengine wanasema KO zitahusika, wewe unasemaje?
Yeah. Hamna KO, mimi kama mimi Bonisela au Ramadhani Idi nimejiandaa vizuri.
Crispin, kama unanipata.
KO inatokea ila kwa Ramadhani Kondo kunipiga mimi KO haiwezekani kwa sababu kwanza alikuwa sio opponent wangu, ila akaja tu, ila nitachomfanya hata kama opponent wangu niliotakiwa nicheze naye ataamini kwamba alikuwa kweli anakutana na moto na kweli kaponyeka katika tundu la choo. Yani kwamba Ramadhani Kondo hana uwezo wa kunipiga mimi KO, nimemwandalia kipigo kikali yani ili asivamie vamie mechi. Maana yake kavamia mechi kanikuta mimi nipo katika ufiti, yeye kavamia mechi. Nataka nimuonyeshe kwamba asipende kuvamia vamia mechi.
Asante Crispin, asante Crispin.
Haina noma, tunakutakia mazoezi mema.
Asante sana Crispin.
Wakati huo njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Asante Crispin.
Tumalizane na huyu bwana huyu Ndonga, Hassan Ndonga. Hebu ambie kwa haraka haraka.
Mimi sina mengi ya kusema kutoka kwanza nimejiandaa vizuri na fight yangu kutoka mtoto mwanzo nilimpiga Manyara nakwambia oh umempa sema nashukuru kwanza kutoka mechi Azam TV anaonyesha live. Kwa hiyo kila mtu atajua matokeo sasa kama nimepewa trip hii au atapewa yeye. Sasa mimi ninachokwambia tu kikubwa kumaliza kwake trip hii ni ngumu sana. Kutoka nimejiandaa niko fiti na timu yangu ya Makatuni Pesa,
Asante Crispin.
Haina noma.
Asante sana Crispin.
yani kazi kazi.
Haya bwana Filipo bwana, umewasikia wana Ndonga. Nirudi studio kwa ajili ya kuendelea na kurasa za mwisho.
Asante, najua utaendelea nao hapo lakini hapa sisi bado tunarejea katika mjadala. Nitatoa swali kadhaa kwa upande wangu wa pili. Kuna Amri, kuna Mkeyenge, kuna Abel pamoja na Ramadhani ili tuweze kuwapisha na wageni wengine waje tuweze kuzungumza. Tukianza na Amri, wewe swali moja tu Amri, wewe swali lako unaelekezaje kwa Bumbuli?
Yeah, mkataba wamesaini ni mkataba mzuri actually.
Ungejitambulisha kidogo.
Yes, yeah, naitwa Abdul Masari, mhariri wa michezo ITV na Radio 1 na Capital Radio. Mkataba mzuri ambao umeusaini klabu ya Yanga kuhusu maudhui na matangazo na Azam. Kwa nini nasema mzuri? Kwa sababu walikuwa na channel zao za social media, YouTube, wanarusha vipindi vyao pamoja na kuwa wanapata income kutoka kwenye matangazo ambayo wanapata kwenye YouTube na kadhalika, lakini tofauti ya fedha ambayo wanaipata sasa nje ya kile ambacho walikuwa wanakipata awali, hii ni nyingi. Bilioni 34 si haba kuliko kuzikosa kabisa. Umezipata wala kuzitegemea ni jambo zuri, lakini changamoto kubwa inakuja, vilabu vyetu vingi vinaingia mikataba na makampuni mengi, namna ya kuweza kuhakikisha wanatekeleza mkataba ule ipasavyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Tumeona huko nyuma changamoto zimekuwa nyingi kwa baadhi ya makampuni ambayo kuingia nayo. Hassan Bumbuli, mmejipangaje kuona sasa kwamba mkataba huu wa Azam mnautendea haki? Maana wao wameweka fedha kwenu bilioni 34 milioni 200 kwa mwezi, si haba. Vipi mnahakikisha kwamba mnawapatia content ambayo wao watafaidika kwa fedha ambayo wanawekeza kwenu?
Ya, swali zuri, asante sana. Kama klabu unajua hili jambo ni la miaka 10 na limekuja, siwezi kusema ghafla, lakini limekuja katika wakati ambao pia sisi tulikuwa tuko kwenye mchakato ambao tunakwenda kwenye transformation. Kwa hiyo haya yote yanakuja kuonyesha namna gani tunakwenda kwenye kubadilika. Kwa sisi kama klabu, kwanza wigo mpana wa maudhui tunao. Wigo mpana wa maudhui tunao kama nilivyoeleza, kuanzia timu za vijana mpaka wastaafu wa Yanga, mpaka mali zingine za Yanga, mpaka zile tuseme stori za watu mbalimbali, wadau wa Yanga. Zote hizo ni content za Yanga ambazo tunaweza tukazi explore. Kwa maana ya kiutendaji sasa ndo tunakwenda kwenye huu mchakato kwamba sasa Azam wanatupa hizi pesa. Kama tulikuwa tuna upungufu katika timu labda kwenye idara ya habari, wanahitajika sasa wawepo maproducer ambao watasaidia kutengeneza vipindi na watangazaji. Tunaingia huko sasa kwamba kwa mujibu wa setup iliyokuwepo sasa kwenye idara hii inabidi tuwe na maproducer, tuwe na watangazaji ambao wataanza kuchakata haya maudhui kwa kushirikiana na watu wa Azam. Kwa hiyo mpango upo, na kwa uzuri ni kwamba uongozi huu wa Dr. Mshindo Msolla ulipokuwa unaingia madarakani pamoja na sisi secretariat, kila idara ilikuja na mpango mkakati wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Kwa hiyo katika idara yangu huu mpango wa muda mfupi, muda wa kati na mrefu upo. Na muda wa kati ndo huu ambao ulikuwa unaonyesha sasa kwamba Yanga kuchakata maudhui, kuyapeleka kwa wingi na kuyasambaza au kuyapeleka kwa media partner. Lakini mchakato wa muda mrefu ni kwamba tunakuwa na media house yetu ambao unaweza ukatokea labda Disemba, kuanzia Disemba tukawa na channel yetu ya TV. Tukawa na Yanga Media House ambayo sasa yenyewe ndo inafanya kazi ya kuwalisha Azam kwenye channel yao ili waweze kupata maudhui kwa ubora zaidi.
Na wewe ndio mhusika katika huo mradi.
Kwa hiyo huko Mimi tumehusika kutengeneza, unaweza kawepo wahusika wengine baada ya mimi, wakaja huku chini wasaidizi au wakaja mabosi wengine juu kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linakwenda.
Kuweka sawa. Mkeyenge, swala haraka haraka, maana nataka jibu kwa ufupi sana.
Swali sina, mimi na maoni tu.
Maoni.
Ya, mimi naona ni kama uwekezaji ambao Azam ameweka katika kwanza katika ule wa ligi pamoja na huu wa Yanga ni kama umeenda kutanua goli, kwa sababu kuna ni hela nyingi wameweka. Kuna timu nyingine labda unaweza kusikia uwekezaji wao labda ni kiasi fulani, unasikia bilioni ngapi na bilioni ngapi, lakini unapoona Azam labda wamekuja kuweka bilioni 34 unashangaa labda ni kitu gani ambacho kipo sasa. Sasa hivi timu nyingine labda zinapoenda labda kwenye issue hii ya mabadiliko ambayo timu zetu kubwa wanakimbilia huko. Sasa mkienda kukaa katika meza kwenda kujadili, jamani, hivi vitu vinaendaje, haziwezi tena kutajwa thamani zile ambazo zilikuwa zimetajwa mara kwanza, kwa sababu unaweza ukaona thamani ile ya ligi ambayo timu zote hela wamepata na hata huu mkataba ambao Yanga umeingia, na pia nimesikia taarifa za chini chini kwamba na Simba pia nao wataenda kuingia mkataba namna hii.
Huyo basi ni Mkeyenge kutoka Raia Mwema.
Mwema.
Pale mwanzo sijasema chombo chako. Abel, ulisema kwamba katika gazeti lako katika la leo umeandika kuna change ya shilingi bilioni 3. Umeionaje hiyo?
Binafsi nilifanya tathmini ya mikataba ambayo Yanga inayo na namna ambavyo pesa, yani kutokana na maelezo ambayo Yanga wenyewe waliyatoa kupitia mikataba kama hiyo ya Azam, na nimejumuisha pia na pesa ambayo pengine Yanga itapata kama itamaliza katika nafasi mbili za juu, ambayo ni bonus ile ambayo katika mkataba.
Hii kwa hiyo hii bilioni 3 ya ipo katika zile nafasi uliweka katika value ya kuwa bingwa ama sio bingwa?
Sasa bilioni 3 yani kama itachukua ubingwa wa kumaliza katika nafasi ya pili.
Aha.
Yeah. Yani ni tathmini ya fedha yote ambayo Yanga inaweza ikaingiza na kwa kulinganisha na bajeti yao ambayo waliipanga kupitia mkutano mkuu.
Na change. Hii change ni ya katika kipindi cha miaka 10 ama kwa msimu ujao change.
No, kwa msimu ujao. Kwa msimu ujao ya. Na mimi nilikuwa na swali moja kwa msemaji, kwa ofisa habari Hassan. Tunafahamu changamoto kubwa katika mpira wa Tanzania ni maadili. Maadili kwa maana ipi? Inawezekana idara yake ikawa na nia nzuri ya kuwafeed Azam information ambazo zitakuwa na faida. Sasa tunakwenda hivyo kwa sababu lazima kuna content ambayo Azam watakuwa wanahitaji kutoka kwa Yanga. Je, mnadhibiti vipi watu wa ndani? Kwa sababu inawezekana media za nje zikafata maelekezo ambayo idara yako inayafanya, lakini kuna watu wa ndani. Tibazonkiza akamchukua mtu kwenye mazoezi, kamtia mtu dalizi, mtu kachukua video anairusha mtandaoni. Huku upande wa mitandaoni na baadhi ya watu ndani ya Yanga kufeed information ambazo kwa kutumia mitandao ya kijamii, labda idara yako imejipangaje kudhibiti hiyo hali? Kwa sababu inawezekana ukadhibiti media za nje, lakini ndani mchezaji labda anakuja, pengine ni content ambayo ingewasaidia na Azam TV, lakini mtu wa ndani wa Yanga anaanza kuivujisha au kuchukua video.
Yeah, hiyo ni changamoto ambayo imekuwepo muda mrefu, na tangu hata nikiwa huku na practice kama mwandishi wa habari tumekuwa tunaiona changamoto, tunaizungumza, na hata nilivyokuwepo tunaizungumza. Hata juzi tu unaona kuna picha zimesambaa ambazo pengine ni exclusivity ingekuwa, lakini zinasambaa. Kwa hiyo katika huu mkataba tumeambatanisha sera ya mawasiliano ya Yanga, na hii sera tayari kwa maana kamati ya utendaji inabidi sasa wa endorse na tunapokwenda itekelezwe. Taarifa gani zinatakiwa kutoka na nani wa kuzitoa. Mtu unapokwenda mazoezini, masuala ya kuchukua kisimu chako na kuchukua hivi itabidi tuelimishane. Ndio maana mwenyekiti alisema itabidi tupeane elimu ya namna gani tunaweza kutekeleza huu mkataba. Kwa hiyo tutawaelimisha pia wadau wetu juu ya haya masuala ambayo yanakwenda kutokea. Pamoja kujielimisha sisi wenyewe viongozi kwamba kuna taarifa ambazo ni exclusive, itabidi hata kama unaijua jaribu kuwa na nini na kifua, wanasema kuwa na kifua, kwa sababu kuna mtu ambaye hiyo taarifa inatakiwa iende kwanza kwake na wengine waichukue huko.
Kwa hiyo tutajitahidi sana kupeana semina wenyewe, kuelimishana wenyewe, kuanzia kwa sisi viongozi mpaka kwa mashabiki wetu. Unachokisema ni cha muhimu sana. Watu wanafanya mazoezi beach exclusively, mtu anashuti kwenye simu anaiachia mtandaoni. Kwa hiyo itabidi tuanze hilo zoezi, na tunaweza tukalianza kuanzia Yanga TV ya wiki ijayo, kuanza kupeana elimu kidogo kidogo, namna gani tunaposema exclusive right, namna gani zinakuwa exclusive. Hata kwenye matawi ya Yanga, rights za kutoa taarifa za matawi zitakuwa ni za Azam, lakini matawi yatatoaje taarifa zake? Utakwendaje kwenye tawi kuzungumza na wanachama wa Yanga ujue tawi la Buguruni wanataka kwenda Kigoma kushangilia mechi? Kwa hiyo wamejipangaje kwenda, wanakwenda na Costa, wana bendera ngapi, watafanyaje? Kwa ile pale tayari ni habari ya Yanga, lakini exclusive kwa Azam. Kwa hiyo asije wakachukua tu mtu akamrekodi mtu akairusha kwenye mtandao au ikaenda, unless chombo kingine cha habari aende mwenyewe kwa plani zake mwenyewe ambazo sio initiative ya Azam, lakini pia sio initiative ya Yanga. Hiyo inaweza ikawa inaruhusiwa.
Okay, asante Bumbuli, natumai kwamba tutazidi kutumia sana hasa na natumai kabisa kwamba vipi kwanza Kigoma?
Nashukuru sana. Kigoma tunakwenda na tunaenda vizuri. Nimefurahi kuona Nipashe, lakini sasa Nipashe wanatumia picha hizi bana, hizi picha zinawaumiza.
Kigoma.
Unajua baada ya hapa kuna mtu alitakiwa apewe stuli akae. Kuna picha ilifuatia. Kwa hiyo Kigoma tunakwenda na tuko vizuri ndugu yangu. Tunaendelea vizuri.
Haya basi twende mapumziko, alafu tutabadilisha hapa baadhi ya watu akiwemo Bumbuli na tutarejea tena kuweza kuzungumzia hasa hasa haya masuala ya udhamini mnono. Unajua umeanzia katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao, na sasa klabu ya Yanga na mengine mengi yanasemwa, tuone kama hapo baadaye atakuwepo hivyo. Mimi ni Philip Cyprian, tutarejea hivi punde. Asante sana, tumerejea na kuna lazima nifanye introduction tena kwa sababu kuna sura nyingine mbili zimeongezeka, si ndio Bumbuli?
Yeah.
Japo
Kuna nguli wawili wameongezeka.
nguli wawili, Saleh Ali Saleh Ali mwanamichezo ambaye yupo katika magazeti ya Global. Mimi na hivyo au nimekosea?
Huko sawa sawa tu. Global tuna magazeti, tuna TV, tuna redio, vyote vipo.
Na Lastech kwenye magazeti ya serikali naweza nikasema hivyo, lakini pia yupo katika masuala ya social media, si ndio Lastech?
Ndio.
Haya, tumekuja katika awamu hii ya pili. Saleh Ali, wewe katika kipindi hiki cha wiki hii hali ilikuwa vipi mara baada ya Yanga kupata udhamini wa kiasi kile cha bilioni 41 na VAT kwenye upande wa mauzo ya gazeti lako? Ni kweli Yanga ina mashabiki ambao wananunua magazeti katika kipindi hiki, umekionaje tathmini yako?
Yanga ni wateja wetu, Yanga rafiki zetu, na wakati mwingine Yanga ni watu tunaogombana kama unavyojua kwenye masuala ya media, kwa sababu wakati mwingine mnawakosoa, wakati mwingine mnaandika vitu wanavyovipenda wao. Lakini katika kipindi hiki nimeona kwanza ilikuwa ni surprise, lakini pia imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu hakuna aliyetarajia mkataba mkubwa kama huu utaingia Yanga. Unajua mwanzo tulikuwa tukizungumzia sana kuhusiana na SportPesa ambao walikuwa wanaweka mwanzo, ilikuwa kwa mwaka wa kwanza ilikuwa milioni 900, ikaenda bilioni 1.1, imekwenda inapanda, lakini Azam wamekuja sasa hivi unaona ukiachana tuna kwamba Yanga watachukua hadi bilioni 2 na kitu kwa mwaka, lakini wanajihakikishia kwa miaka 10 baadaye. Maana yake watakuwa na kiasi hicho cha fedha, na kama wataweza kuongeza hicho kiwango kwa maana ya kutafuta sehemu nyingine masoko, maana yake watakwenda kuingia kwenye zile bajeti kubwa za timu kama za Al Ahly, TP Mazembe na nani, kwa ambazo zinakuwa zina bajeti ya bilioni 7, bilioni 8, ambao sasa unaona kwamba Yanga taratibu wanakwenda wanaitafuta. Unapopata bajeti kubwa hiyo, Maanake inakufanya uwe mkubwa, kwa maana unakuwa comfortable kwenye swala la usajili, comfortable kwenye swala la kulipa mishahara, comfortable kwenye uendeshaji wa timu, vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya watu wengi washindwe kufanya vizuri. Lakini bahati mbaya sana wengi sasa wamekuwa na hamu ya kutaka kujua baada ya Yanga labda nani atafuatia. Lakini tukirudi si tubaki hapa hapa kwenye Yanga, naweza nikasema kwanza mimi binafsi ambacho huoni hata kwenye vyombo vingi vya habari tunashindwa kusema tunaipongeza sana Azam. Unajua kabla ya Yanga siku chache zilizopita walikuwa wameingiza mabilioni mengine kwenye ligi. Sasa hivi wameingia Yanga na mimi matarajio yangu kama wengine wataingia Simba. Wanazidi kuutanua mpira wa Tanzania kuionyesha ile thamani yake. Yanga wameenda kupata hili dili bila kuwa na kitengo bora cha masoko. Kwa maana mimi ninachosema hivi, Azam wao ndio wameng'amua kusema kwamba pale Yanga kuna madini. Kwa hiyo wakanunua mgodi ambao inawezekana Yanga walikuwa wakiona ile sehemu ni kama ya kawaida tu. Sasa Azam wanataka kwenda kuchimba madini. Kwa sababu nasema hivyo nini? Mara nyingi ukiona makala zangu mimi nazungumzia kwamba klabu hizi kubwa zina watu, lakini hazina wale wanaoona thamani ya wale watu ambao sasa wanaweza wakaziuza hizo klabu na kuziingizia mamilioni kama haya sasa hivi. Kwa hiyo maana yake matarajio yangu Yanga, kwa sababu na Bumbuli yuko hapa, baadaye utanipa nafasi nimuulize kama maswali mawili matatu. Watajiimarisha sasa kupitia vitengo vyao. Mfano kitengo cha Bumbuli sasa kinapaswa kuwa na mnyumbuliko wa mambo, kwa maana ya kutengeneza content au kusaidiana na Azam kutengeneza content ambazo zitaifanya ile Azam sasa, Azam Media waone worth ya ile fedha ambayo wameiweka. Ili maana yake nini? Baada ya miaka 10 ikiwezekana waongeze mkataba badala ya kukimbia.
Okay, tutakuja kwako nani Bumbuli kuhusiana na hilo, na natumai kabisa utakuwa unalifikiria pia, unachakachua kuangalia mmepata fedha, inawezekana kama anavyosema Saleh Ali, mmepata fedha kwenye swala la media, labda kuna kitu kingine cha chanzo cha fedha kingine mnakitegemea. Najua kuna mashabiki ambao labda katika kiingilio cha uwanjani inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kupatikana kwa fedha. Inawezekana labda mwanachama mmoja mmoja akatoa hata shilingi 100. Kwa mfano Yanga ina wanachama takriban milioni
Wanachama hawajafika milioni.
hawajafika, lakini wanachama
Yeah. Matarajio ni kwamba tunaweza kufika huko.
na mashabiki kuna idadi pale, wakitoa 100 100 tayari chanzo kingine cha fedha. Social media yenu, social media kwa mfano Instagram nini sijui ina milioni ngapi? Ina milioni kadhaa, milioni 1 point, na hapo kule kuna fedha.
Milioni 1.2 sasa hivi.
Rastek, wewe upo katika masuala ya social media, wewe unalionaje hili kwamba Yanga wanaweza wakatumia kwa wigo gani tena kuongeza sosi ya fedha kupitia social media?
Nafikiri kuna njia nyingi. Ukiangalia Yanga ilikuwa ina kitengo maalum kwa ajili ya masuala ya media ambacho anaongoza ndugu yangu Bumbuli, lakini kwa upana kuongeza fedha kupitia hizo social media ni kuinvest pia kwenye hizo social media. Kuinvest maanisha una invest equipments, lakini pia una invest human resource. Kama walikuwa wanahitaji wataalam, sasa ni muda sahihi kuleta wataalam kwa sababu wana kipato fulani ambacho wanakipata kwanza kwa Azam ambao wameingiza rekodi mpya kwa klabu ya Yanga, lakini kwa klabu za Afrika Mashariki kwamba Yanga ndo klabu ya kwanza sasa hivi ambayo inapata investment kubwa kutoka kwenye chombo cha Azam Media. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanatakiwa wakae waimarishe vitengo vya marketing, kuna social media marketing, lakini pia waimarishe watendaji wa hizo social media. Yeah, namaanisha unajua ukiimarisha watendaji wenyewe hata content zenyewe zitauza. Najua kinachouza kule kama ni YouTube depends na content yako unaiweka vipi. Unaweza kuwa na content kama hujaiplace vizuri, hiyo fedha unaweza ukaikosa. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa sasa hivi ya kwenda kupoach, au kama wanao basi ni right time sasa watumie zile skills za wale watu ambao walioko nao wa masuala ya marketing.
Saleh Ali amegusia gusia kwamba inawezekana labda jicho likawa halikuwepo lile la kuangalia pale kuna biashara, inawezekana, inawezekana, narudia tena inawezekana. Mkurugenzi pale ni nani wa marketing?
Aliondoka.
Aliondoka, kwa hiyo hamna. Kwa hiyo inabidi sasa kuwepo sasa na kitu ambacho kinaweza
Hamna. Ya, ukiangalia katika transformation chart iliyopo, vitu vyote vimekuwa considered kwa ukubwa.
Ndio maana tunasema Azam imekuja kama a blessing kwa sasa hivi, kwa sababu tunakwenda kuimplement vitu vingi zaidi. Unazungumzia mwanzo nilikuwa tulikuwa tunaanzisha kurasa hapa, nakumbuka tulikuwa tuko na Saleh, tulikuwa tunapinga kwamba unasemaje idara ya habari wakati na mtu mmoja. Unasemaje mimi ni mkuu wa idara wakati uko peke yako? Yaani mkuu lazima uwe na watu wako chini. Unasemaje mkuu wa idara afu uko peke yako? Labda ni kitengo, unasema ni kitengo. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitengo vya habari. Tunakokwenda sasa tunakwenda kuwa na idara ambayo hii idara sasa kwa fedha hizi zinakuja lazima kuwe na uwekezaji kutoka kwenye klabu zenyewe. Unajua changamoto kubwa ni kwamba hizi klabu kuziendesha ni kazi kubwa sana, inahitaji pesa nyingi mno, uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo usafirishe timu, ulipe mishahara, sijui ufanye nini, kwa ni mzigo mkubwa kama hauna pesa. Sasa kwa pesa hii inayokuja, maana yake kwa sababu tumetambua, wakati mwingine tulikuwa tunatambua kwamba mimi kama mtu wa habari najua thamani ya maudhui ya Yanga, naijua tangu mwandishi wa habari mpaka nimeingia pale, najua na najua pale kuna mgodi kama alivyosema Saleh Ali, ule ni mgodi. Na haya yote yamekwisha ainishwa kwenye maandishi mbalimbali ambayo tumeyaweka pale klabuni. Lakini namna gani tulikuwa tunaenda kuyafanya without investment? Kwa sababu ukipata, tunasema app ya Yanga ilikuwa inaingiza pesa, tuchukue tuinvest kwenye hiyo hiyo app ili iweze kuongeza pesa nyingi. Lakini ile hela inapoingia, Yanga Princess anatakiwa kusafiri kwenda Kigoma. Imeingia milioni 5, Yanga Princess anatakiwa kwenda Kigoma, anatakiwa milioni 7. Kwa hiyo mnatafuta milioni 2 mnajaza pale, kwanza hawa waende wakacheze hili jambo la nani. Hapo hapo mnatakiwa msafiri. Kwa hiyo unajikuta kwamba tuzalishe ili kwanza mambo mengine yaende. Lakini kwa uwekezaji huu maana yake sasa tunaweza tukawekeza pia pale ndani. Kwa maana kwa human resource, lakini pia kwa miundombinu, vifaa na vitu vingine.
Okay. Okay. Asante. Hapa gazeti la Champion la leo hii linasema kwamba Simba yaijibu Yanga ishu ya mabilioni, inasaini mkataba mnono Yanga cha mtoto kafu wahusika tena. Na hili gazeti liko chini ya Saleh Ali. Saleh Ali, muulize maswali.
Nimuulize Bumbuli sasa hivi sasa.
Umesoma alafu aulize.
Ruksa kumuuliza Bumbuli. Mi nirudie tena kusema nawapongeza Azam kwa kile walichokifanya. Narudie hivyo kwa sababu Bumbuli nilianza naye uandishi, ingawa alinikuta naye huyo miaka 20 na kitu nyuma. Hatujawahi kuona kitu kama hiki. Ingawa ukimsikia Bumbuli asema nilivyokuwa mwandishi utafikiri ameacha. Ni mwandishi tu, lakini kwa sababu sasa hivi ni msemaji wa Yanga.
Wakati hujaingia kwenye kipindi, wakati hujafika, nilimuuliza swali la kwanza kwamba anaonaje maisha ya waandishi na sasa hivi yuko Yanga, na yaonaje kimaslahi. Alivyobabaika hapo.
Amebabaika. Yaani kakimbia kimbia, mimi ningemnyoshea. Lakini kwa kifupi, hatukuwahi kuona mkataba kama huu, na mkataba kutoka kwenye media house. Niseme mimi sipo Azam, lakini najivunia Azam kwa sababu ni inatuwakilisha sisi pia. Lakini sasa nilikuwa nataka kujua kwa Bumbuli kwanza mambo mawili. Moja, kwa waandishi wa habari. Nimrekebishe kidogo, nilimsikia Rama akisema kuhusiana ile kupewa nafasi ya dakika 15. Zile dakika 15 unapewa kama kesho au kesho kutwa kuna mechi. Na wale wanataka kuzungumza mambo ya technique watawaachia nafasi, alafu baada ya dakika 15 utawaondoa. Lakini unaweza kuwa kuna siku maalum ya waandishi ambao wanapata 3 hours ya kumingo na wachezaji, kocha na kuangalia mazoezi na kawaida. Sasa nitaka nijue utaratibu ambao wameuandaa Yanga. Kwa sababu gani isije ikawa kwa sababu Azam wameingia. Kwanza Azam wana haki kwa sababu wameingiza mafedha yao pale. Lakini waandishi na wenyewe kama ulivyosema, walikuwa wanazungumzia public, ulitolea mfano wa press conference. Wana haki na wenyewe ya kupata habari za Yanga kwa sababu Yanga ni ya wananchi, kwa maana ya wana Yanga, na wanaweza kupata habari sehemu tofauti tofauti. Utaratibu waliouandaa kwa ajili ya waandishi utakuwaje? Na ningekuwa naomba kama utaratibu umeandaliwa, kutakuwa hakuna ile hali ya waandishi kusumbulia sumbulia, maana uliosema wale kuna wale makomando, sijui kwa nini tunawaita makomando, wamefanya mazoezi wapi na wanajua nini? Umeandaa utaratibu gani kwenye hilo? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, haraka haraka, wamejiandaaje Yanga kuwafanya Azam waone wako sehemu sahihi? Kwa maana ukitarajia ubunifu utoke upande wa Azam pekee kwenda Yanga, haiwezi kuwa give and take, itakuwa give and give and give again. Sasa wameandaa nini hicho kitengo anachokizungumza Bumbuli? Kitafanya nini kuirudishia Azam ili iwe give and take, ili iendelee kubaki hapo na kuongeza fedha?
Tumalizie na last take. Last take. Last take.
Swali.
Swali kama unalo. Kama una tutaenda kwa Rama.
Swali mpe Rama kwanza.
Rama, Rama. Rama.
Mimi nina swali na nina ushauri.
Swali langu linaenda kwa Bumbuli kwamba
Utakumbuka eh?
Atakumbuka.
Yuko vizuri.
Tutakumbushana.
naanza na swali. Swali langu ni kwamba wengi huko nje walikuwa wanauliza huu mkataba kwanza ni mnono na ni mzuri kwa mtazamo wangu na ambapo nimefanya utafiti. Lakini kwa upande wa Yanga ni Azam walileta proposal kwenu au ni nyinyi mli approach Azam? Hiyo cha kwanza. Na kwenye upande wa kiasi ni Azam ndio walipendekeza kiasi fulani kilipwe au nyinyi ndio msuggest mtakuwa mlipo hicho? Kwa sababu kuna dhana ambayo inazungumzwa sasa hivi, inasemekana, sina uhakika, kwamba Simba na nyinyi wataingia mkataba na Azam hivi karibuni, na inasemekana amount ya pesa itakuwa ni hiyo hiyo. Sasa nataka kujua ni nyinyi mlinegotiate pesa hii au ni Azam walipendekeza?
Champion amesema itakuwa nyingi zaidi.
Itakuwa nyingi zaidi.
Gazeti la Champion.
Yeah.
Simuona gazeti la Champion limesema kwamba la leo
Yeah.
Nimalize na ushauri kabisa.
ina
Ushauri kwa Azam TV na Yanga. Nimepata nafasi ya kuona Yanga TV na baada ya mkataba huu unategemea labda kutakuwa kuna kitu kikubwa zaidi. Yaani nitakuwa na sababu kwa nini siku fulani nitazame kipindi cha Yanga kwenye kupitia Azam TV, kwa maana kuna kitu ambacho nitakuwa sikioni. Isiwe tu mazoezi kocha kaongea, mazoezi kocha kaongea. Kwa wenzetu wanaenda extra mile. Wana kama ambavyo labda tulisikia Elsa alienda Kongo kumsajili Shaban Juma, basi labda anaenda na mwandishi. Yani zile behind the scenes zote zinarekodiwa, kila tukio mpaka mazungumzo yale yanarekodiwa na nini. Wanaficha labda amount kama hataki, kuna vitu ambavyo vinafichwa, lakini tukio likishapita, either hiyo mwisho wa msimu au katikati ya msimu, labda limeshapita tena, nini story, Shaban Juma ameshatambulishwa kila kitu, basi tunaweza tukawekewa vile vitu vya nyuma kwamba haikuwa rahisi kumpata. Vitu kama vilabu vikubwa kama Spurs wanafanya hicho kitu. Baadaye tuliona ilivyokuwa kazi kati ya Jose Mourinho kumshawishi Eriksen kubaki. Hiyo baada ya Eriksen kushaondoka, hiyo ilitolewa mwisho wa msimu, tukaona ambapo ilivyokuwa shida. Tuliona Daniel Levy mwenyekiti wa Spurs ambapo ilikuwa ana wakati mgumu kufanya maamuzi ya kumfukuza Pochettino kwa sababu amekaa naye
Yeah.
Kumalizia, nilisema akimaliza sasa.
miaka mingi.
Akimaliza swali.
Amri.
Sahau.
Sawa, haya kwa ufupi alafu
Atasahau
Atasahau.
kwa ufupi muda wenyewe unakwenda.
Kwa ufupi, kwanza ushauri tumeupokea ndo tunaanza. Unajua tunasema sisi ni developing country, wenzetu wameshaendelea. Kwa uwekezaji huu tutaangalia hiyo thamani iliyopo kwamba mtu anapokwenda sehemu lazima aende. Unajua inapokwenda timu lazima tuende na mtu ambaye ili hiyo thamani iweze kuonekana. Lakini nani alimapproach mwenzie? Tulikuwa tuna mkataba wa Yanga na Azam ambao ulikuwepo una exist. Baada ya mabadiliko haya ambayo yanakwenda, tukasema hapana, hebu tuzungumze na ndugu zetu wa Azam tuone kama tunaweza kusecure dili nyingine kwa sababu tunakwenda mbele zaidi.
Kwa unajibu lile swali kwamba ni Yanga walifuata Azam.
Kwa hiyo sasa tulipokwenda Azam wakasema na wao walikuwa na mpango huo kwa sababu wamekwisha wekeza kule TFF na nini, lakini hawakuwa na jambo ambalo lina specific kabisa linakuja kwa Yanga, lakini kwa sababu tumelianzisha basi tukalichakate, tukakaa mezani. Kukaa mezani, wanaotoa proposal mara nyingi sisi kwenye kuquantify, kusema hii tumeithaminisha inaweza ikawa ngumu zaidi, lakini wao mwanzo nilisema hapa kwamba Azam wame commodify maudhui ya Yanga wakaweka kwenye pesa, na Saleh alisema kwamba Yanga ni mgodi. Kwa Azam wakaona kwamba huu mgodi pengine thamani yake ni hii, nyinyi mnasemaje? Kwa hiyo tuka negotiate kwa kipindi hiki, tunasema kweli kwa hapa tulipofika tunadhani kwamba thamani inaweza ikawa ni hii, kwa sababu ni eneo moja na ili eneo lina public interest. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Swali la Saleh, tunafanyaje ili kuonyesha Azam kwamba haya maudhui au huu mkataba unapewa thamani? Ni kwamba ndo tunajipanga sasa. Unajua jambo likishatokea ndo mnaanza kujipanga kwamba bwana, sasa tumeingia mkataba huu, inabidi tuuboreshe hapa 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 ili kuhakikisha kwamba tunalitendea haki ili jambo lililoko mbele yetu. Kwa hiyo hiyo inafanyika. Lakini arrangement za waandishi wengine, wakati tunasaini mkataba nilizungumza pale, kwa mujibu wa sheria Yanga ni public entity ambayo watu wanataka kupata taarifa zake. Kwa utaratibu wa waandishi ule wa kawaida utaendelea kuwepo. Amri Masala ya kunipigia simu saa moja kutaka ufafanuzi wa jambo fulani wakati na kipindi cha michezo ipo na itaendelea kuwepo. Mwandishi wa Champion kuja ofisini pale kama wanavyokuja, bwana mimi nina swali langu nataka kuuliza 1 2 3, ipo na itaendelea kuwepo. Lakini Kuna rights zile ambazo tunaanza kuzifunga. Kwa mfano ile nimesema kustream live wakati wa press conference, wakati wa matukio makubwa ya Yanga tunaanza kufunga, zitakuwa ni za Azam. Kambini tutaweka special arrangement kwamba kwa mwezi labda tutakwenda mara moja, mtapata kumingo na wachezaji wengine, mtawahoji mnavyotaka na vitu vingine mta explore. Lakini baada ya pale watakuwa wanaokwenda kule watakuwa ni Azam peke yao, baada paka utaratibu tena siku nyingine mtakapokuwa mnakwenda. Lakini haifungi mwandishi wa Champion au mwandishi wa ITV kuniambia bwana, nataka kuzungumza na Zawadi Mauya juu ya goli alilolifunga. Kama ameona avenue ya yeye kuexplore hilo swali kwa Zawadi Mauya, tutampatia kwamba nenda kamuulize. Tunaangalia muda ambao namtaja Zawadi kwa sababu si unajua. Sasa sema Zawadi anataka kuhojiwa na ITV. Kwa hiyo naangalia arrangement za coach, kocha huyu ana muda gani mazoezini, lini, saa ngapi, tunafanya hiyo arrangement, tunakutana na watu wa ITV kwa sababu ni avenue ambayo ITV wenyewe au Champion wenyewe ndio wame explore kutaka kuhoji. Lakini zile rights zingine ambazo unasema sasa hizi ni za Yanga exclusive, ule mgodi wa Yanga kuanza kuchimba hapa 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 hapa, zipo kama kawaida, zitakuwa kwa upande wa Azam. Tuta explore content nyingi zaidi kwenda Azam kuliko ambavyo tutakao tuna explore nyingi zaidi kupeleka kwenye vyombo vya habari vingine.
Okay, la mwisho.
Yeah, nilifuatilia mchakato huu baada ya kusaini kumalizika. Wakosoaji huwa hawakosekani. Mmefanya mabadiliko ya katiba majuzi kuelekea katika transformation. Wakosoaji wa soka wanahoji pengine kwa nini hamkusubiri kusaini baada ya kuanza tayari mfumo wa mabadiliko wa uongozi wa klabu ya Yanga, ama mmesaini ili kuweza kuivalue zaidi klabu ya Yanga pindi mtakapokuwa tayari mmeshakwenda kwenye transformation?
Na wengine wanasema kwamba, kwa hiyo najua itakuwa ngumu kujibu, lakini najua mtafanya tathmini kwamba naongeza swali kwamba value ya klabu ya Yanga ni shilingi ngapi kwa sasa?
Wewe mbona unanijibia kwanza?
Yani mimi na ile swali lilikuwepo siku zile pale.
Yeah. Sikio tulisema hii, nikwambie, huwezi ukasubiri mpaka vitu fulani vitokee eti ndio usaini kitu fulani au ufanye kitu fulani.
Naam, yaliibuka.
Kitu kinapokuja unakiangalia kina manufaa leo, kina manufaa kesho na kesho kutwa.
Unakwenda nacho.
Yes, unakwenda. Kama kuna kitu kitahitaji mabadiliko, utafanya mabadiliko, kwa sababu wakati mwingine hicho ulichokisaini ndio kinakufanya ubadilike. Hatukusaini kwa sababu tunataka kusema thamani ya Yanga iongezeke. Kumbuka Azam amekuja kuwekeza kwenye eneo moja tu la maudhui. Yanga ina tangible value, majengo, viwanja, sijui na vitu gani vitu vile vya kushikika. Ina intangible value, mashabiki, logo ya Yanga na ile hali tunayoisema, hali ya neno kulitamka tu Yanga. Ukiwa kwenye kituo cha dadao ukasema Yanga African Sports Club, wangapi wanakuangalia? Watakuangalia watu wa Simba, watu wa KMC, watu wa Ndanda, watakuangalia wote na wana Yanga wenzio watakufuata pale. Kwa ile hali tu nayo ni intangible value. Kwa hivyo vyote tunapeleka kwa mthamini wa serikali. Serikali ndio itakwenda kufanya tathmini na kuja na thamani hiyo.
Thamani.
Kwa hiyo hiki kidogo kilichowekwa, hiki kieneo kidogo ambacho Azam ameweka hela kubwa, itakuwa ni sehemu ya hiyo value kubwa ambayo itakuja.
Okay, swali la mwisho kabisa, Saleh Ali, kama unalo, maana nimeona umetunisha kifua kama vile kuna swali. Swali la mwisho kabisa.
Unajua alivyosema Bumbuli, ukitaja tu Yanga watu wanakuangalia. So inawezekana wasikuangalia, lakini nilichotaka tu mimi pia kujua, unajua Bumbuli bado anasemea kwamba wanaendelea kutengeneza.
Si kweli?
Lakini wanaposema wanaendelea kutengeneza, umeshaanza.
Wakati mchakato unaanza, umeshaanza.
Mimi nataka kujua kwamba kwa sababu Azam tayari wameshaweka fedha zao, wameanza kutengeneza. Unajua ukiangalia tatizo kubwa nimeliona hata kwenye mazungumzo yake ukisikia kuna tatizo la long term plans na short term plans, kwamba wanafanya nini kwa muda huu na baadaye kwa muda mrefu. Labda angetuambia kwa short term plans kwamba kitengo wanachotaka kukitengeneza hicho cha maudhui, kwa sababu ukiangalia wana timu za vijana, timu za wanawake, timu hii ya wakubwa ambazo zote zinazalisha maudhui. Sasa wanataka kutengeneza kitengo cha watu wangapi? Kwa sababu ukiangalia, linganisha digital ya Simba, si ndio, na digital platform ya Yanga. Ya Simba iko valuable, ni kubwa kuzidi ya Yanga. Na hata ndio maana sasa hivi unaona watu sasa hivi wanaanza kuguess kwamba wakiingia mkataba Simba na Azam utakuwa mkubwa kwa sababu ya hiyo value. Wana kitengo chao wanataka kutengeneza cha namna gani, watu wangapi, kitakuwa nini na nini, ili waweze kuwa kuvalue zaidi na kufanya maudhui yawe makubwa zaidi.
Swali la mwisho hilo kwa ufupi, kwa ufupi.
Ya, mchakato uliokuwepo Saleh, sio kwamba tu jambo litaanza sasa hivi. Sasa hivi tutakwenda kwenye utekelezaji wa yale ambayo yamekwisha tengenezwa.
Tayari kitengo cha habari cha Yanga au idara ya habari ya Yanga, structure kuanzia pale juu mpaka chini ilikuwa na watu wasiopungua 18. Kama tunakwenda katika mfumo huu ambao uliopo. Lakini mfumo ambao tuko nao sasa hivi ulikuwa hauwezi kuruhusu hayo mambo kwa sababu ya hizo nilikwambia resources za kifedha, resources za vitu vingine inakuwa ngumu. Lakini huko tunakokwenda sasa katika mpango uliopo ambao kama unapita tunaanza kuufanyia kazi, maana yake tunaanza kufill zile gaps. Kwamba tulisema tutakuwa na mtu wa social media marketing, huyu hapa. Tulisema tutakuwa na media manager, huyu hapa. Tulisema tutakuwa na producers wawili na editors, videographers sio wangapi, hawa. Tulisema tutakuwa na presenters, hawa hapa. Kwa hiyo mpango upo. Kilichopo sasa, kwa sababu hii inakuja, tunaanza kupress kulingana na mahitaji ili tuweze kukizi haya mahitaji yaliyopo.
Okay, tunasubiri nafasi za kazi ambazo zimetajwa. Nafasi za kazi hizo tayari ziko kama 18.
Na Cyprian, hivi Simba kama Masale wataweza kuajiriwa Yanga kwa kufuata utaalamu wao?
Lakini ni nafasi za kazi. Kwani
ni hivi, ngoja nikwambie.
Ametolea mfano.
Ili uajiriwe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kigezo cha kwanza uwe Mtanzania. Tumemaliza.
Umezaliwa Tanzania.
Alafu kama
uwe Mtanzania. Kwa hiyo kuajiriwa Yanga,
Masale amepata kazi.
Lazima lazima uwe mjumbe.
kigezo cha kwanza
Basi haya, nashukuru, nafikiri tutaangalia pia na kwa wiki ijayo vipi inaendelea, tukamwalika tena.
Lakini tunaniaga. Mimi kwanza niwashukuru waandishi wa habari. Niwashukuru sana waandishi wote kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tunafanya kazi.
Umevunja rekodi?
Tumevunja rekodi. Nashukuru kwa sababu katika mazingira ambayo tunafanya kazi, kwanza wananifahamu vizuri. Kwa hiyo wanajua namna ya kuniprovoke tukagombana. Wanajua namna ya kunipoza kwa sababu tunafahamiana kwa miaka mingi. Lakini niwashukuru kwa namna ambavyo coverage zinakuwa kubwa. Unajua hii story ya Champion nimeisoma. Si kwamba Simba wanakimbia kwenda, lakini wameangalia value hizo wanazosema Saleh hapo kwamba kwenye mtandao wa kijamii wako vizuri, kwenye nini wako, kwa hiyo thamani inaweza ikawa kubwa. Lakini sidhani kama watafika.
Haya bana, hiyo ni amemalizia hivyo Bumbuli, na niseme tu tutakutana wiki ijayo panapo majaliwa. Siku njema. Leo hii jioni kuna mchezo kati ya Azam FC wanacheza mchezo wa kirafiki na Transcamp pale katika uwanja wa Chamazi. Usikose kuangalia mechi hiyo. Siku njema.